Waje.
Safi mishe.
Unyama.
Namshukuru Mungu.
Mzee wangu, umekuwa ni mtu ambaye sasa hivi unakula mandege, unaenda kufanya show mpaka nchi za watu. Mimi nataka nijue hivi ile singeli wa ukienda kule mashabiki wanakuwa wanauchukulia ni mziki wa aina gani? Kwa sababu huko unaonekana kama ni mziki fulani wa watu wa mtaani. Ukienda nchi za watu, singeli inachukuliwa kama ni mziki wa aina gani?
Watu wana appreciate mziki na watu wanacheza mziki, hawajaji mziki gani wala nini. Tofauti na Bongo. Unajua Bongo wana nyimbo zao, ukipiga nyimbo hizi hivi, lakini kule watu wana enjoy. Tena mtu anakuwa yani anaona mziki gani? Mziki gani? Yeye mwenyewe anashangaa kuhusu mziki. Lakini wanakuwaga tu proud na mziki.
Umetoa ngoma yako kali, Boss Kalewa. Mimi nilivyoiona ile ngoma kwanza iliweza kwanza na promo kubwa sana. Nikasema mziki wa singeli tunaona kwenye level za tofauti. Nataka nijue imekuwa ni aje sasa hivi utofauti wa kuwa mnafanya promotion kubwa zaidi katika sekta ya singeli.
Nafikiri nijizungumzie tu mimi. Mimi nafanya promotion kwa upande wangu na invest. Nafanya kama wanafanya Bongo Flava, njia ambazo wanatumia Bongo Flava ku promote muziki yao na mimi nafanya hiyo. Kwa hiyo mimi naona kwa mimi siwezi kujua au siwezi kujizungumzia ina nini, lakini najizungumzia mimi. Kwa mimi naona ni njia nzuri ya kupush kazi zangu.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako, kwa sababu wengi walihisi labda Meja Kunta ulistahili kuchukua tuzo za BASATA ambazo ziliandaliwa, lakini hawajaona kile ambacho kimetokea. Sholo Mwamba ameongea kuongea kwamba alideserve kuchukua, Kinata akasema Sholo Mwamba hakudeserve kuchukua ile tuzo. Meja Kunta, wewe unasemaje?
Mimi no comment. Mziki ndio unatufanya tushinde kila kitu. Acha tusibishane bishane kwa maneno. Tunapoteza ladha ya mziki wetu na pia tunawachosha mashabiki kwa maneno. Mashabiki hataki kusikiza story zako. Yeye ana wanawe ambao anapiga nao story mtaani kwake nini. Si inabidi tutoe nyimbo. Kwa hiyo mimi nitazungumzia nyimbo. Nafikiri kilichofanya watu washinde wafanyaje ni kazi. Kwa hiyo kama mtu amefanya kazi yake vizuri, amechukua tuzo, kwa nini sawa jaji eti hawezi? Mimi siwezi kujaji. Kama amechukua tuzo, sawa. Inawezekana mimi sikufanya vizuri au aidha nimefanya vizuri lakini kanizidi mwenzangu. Kwa hiyo mimi siwezi kutia comment kwa sababu ambao wanachagua hizo tuzo wana akili timamu, ambao wanawapa watu tuzo wana akili timamu, ambao wanachagua vipengele wana akili timamu. So vipengele vyote kweli vinipite ni kwamba nibaki kwa haiwezekani.
Inajenga picha gani labda kuonyesha kwamba wasanii wa singeli wenyewe hamuaminiani kwamba fulani kachukua amestahili?
Nani mimi nimekwambia hapa. Kwa mimi
Kwa kilichotokea labda kwa Kinata kusema kwamba fulani hastahili.
sio Kinata, so siwezi kumzungumzia Kinata kwenye hii. Yeye ana maono yake na mimi pia na maono yangu. Kwa hiyo yeye kama ameona iko hivyo, it's okay.